Labda kabisa umepokea vipi training hii baada ya kuzungumza na wazazi?
Kwa kweli kikubwa wazazi tu huwa wanataka clarity. Na clarity ni jambo la msingi sana. Na migogoro mingi katika kila hatua husababishwa na kutokuwa na uelewano wa pande mbili. Na hakuna kitu muhimu kama kuelewana. Na usiamini uliyemwambia amekuelewa ukaamini kakuelewa. Hakikisha alichokielewa wewe unamuuliza, ana confirm tena, hasa panapokuwa na process mpya kama hizi za kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo lakini kitu ambacho I'm really happy, wazazi kila mmoja kwa mtazamo wake, kwa upeo wake, ameweza kuuliza hata lile dogo ambalo sikutegemea kama watauliza. Lakini hiyo ndio maana ya kuwa na common understanding. Kwa hiyo mimi niseme mapokeo ya kikao kwanza yamekuwa makubwa, mazuri, na lile lengo la mimi kama mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Global ambalo lilinifanya niwaite, nafsi yangu inaniambia basi kile nilichowaitia nadhani wamekipata, kwa sababu nadhani kama utaona kabla hatujafunga tumeuliza kama kuna swali na wazazi wote wanaonekana wako satisfied. Lakini jingine ni kuwashirikisha kwenye document. Unajua, unaweza ukawa unafanya process lakini unafanya peke yako, yeye hajui. Lakini ukimpa document ukamwambia checklist ya wewe kufanikiwa kukamilisha taratibu ni hizo, tushirikiane. Kama mimi hizo ndio umeniletea, zimebaki hizo nne, ziangalie na wewe. Kama unazo niambie unazo, kama huna niambie lini zitapatikana, ili kuepusha ule mtazamo wa mwanafunzi wanaanza kuondoka, halafu na mzazi mwingine anasema mbona na kwangu haondoki mwanzo. Haondoki mwanzo kwa sababu ya hizo document. Sasa usipomshirikisha vizuri na akatambua document, yani kwa kifupi mzazi na mtoto wake wanatakiwa kuwa part ya process ya kile tunachokifanya. Sasa hiki kitu kwa kweli pia nacho I'm happy sababu kwa ujumla imeweza, everything is okay now. Kwa hiyo kwa kweli mimi nashukuru sana.